Basi unapoisikia ishara hiyo ni wakati wa kupaa kimataifa. Niko na Efron Mkungirwa, ni mwandishi wetu ambaye amekuwa akifuatilia masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakijiri katika ule uga wa kimataifa. Karibu sana Efron.
Naam, nishakaribia.
Utokako ni salama?
Salama kabisa.
Sasa kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu Afrika ya Kati sasa kama inaingia katika ule uga wa mapinduzi na vurugu za kisiasa. Hebu tuanze na kinachoendelea Congo Brazzaville.
Congo Brazzaville, kwanza nikupe historia fupi kwanza ya Congo Brazzaville, afu then nitaingia huko. Kwanza inatawaliwa na rais aliyoko madarakani kwa takriban miaka 38 hivi sasa, ambaye anaitwa Denis Sassou Nguesso. Yeye Nguesso bwana aliingia katika jaribio jingine tena la kuongoza Congo Brazzaville kwa zaidi ya miaka 36, ambapo sasa hivi huu ni mwaka wa 38 katika uchaguzi wa Machi 2021. Na raia Kongo huko Congo Brazzaville ya ilikuwa mnamo Machi ambapo walipiga kura kuchagua rais katika uchaguzi ambao ulipata kususiwa na vyama na chama kikuu cha upinzani nchini humo, ambapo Rais Denis Sassou Nguesso ambaye ameongoza taifa hilo lenye utajiri wa mafuta na watu zaidi ya milioni 5 kwa zaidi ya miaka 30 na huu ni mwaka wa 38 sasa, aliomba kuchaguliwa tena kwa kipindi cha miaka 5, ambapo 2026 wanafanya tena uchaguzi. Sasa Nguesso ambaye sasa ana umri wa miaka 79 anakabiliwa na upinzani toka kwa wagombea alikabiliwa na upinzani kutoka kwa wagombea wengine sita, lakini bado alipewa nafasi kubwa ya kushinda. Na kwa mara ya kwanza Nguesso alihudumu kama rais kati ya mwaka 1979 hadi mwaka 1992 ambapo alimaliza utawala wake wa mihula mitatu chini ya mfumo wa vyama vingi. Na hata hivyo alichukua tena nchi mwaka 1997. Hii ilikuwa ni baada ya vita fupi ya wenyewe kwa wenyewe ambapo waasi wa wakati huo huo walimuondoa madarakani aliyekuwa rais Pascal Lissouba. Na tangu wakati huo amekuwa madarakani hadi hivi sasa, na ni takriban miaka 26 sasa, 25 kumradhi, ambapo alichaguliwa tena mwaka 2002. Sasa huo mwaka elfu moja nimekwambia kwa mara ya kwanza aliingia madarakani 1979 hadi mwaka 1992, takriban miaka 13 hiyo, na alikuja kurejea tena madarakani mwaka 1997 baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilimuondoa madarakani Pascal Lissouba. Sasa alichaguliwa tena mwaka 2002 na kwa mara nyingine tena mwaka 2009 ambapo iliaminika kwa muhula wake wa mwisho wa miaka 7 madarakani. Hata hivyo, mwaka 2015 Rais Nguesso alilazimisha kufanyika marekebisho ya katiba ambayo yaliondoa ukomo kwa umri wa miaka 70. Nimekwambia sasa hivi ana miaka 79, kipengele ambacho kingemzuia kuwania urais mara nyingine tena mwaka uliofuata. Sasa marekebisho ya katiba pia yaliondoa kipengele cha mihula miwili ya miaka 7 madarakani na kuweka kipengele kipya cha mihula mitatu ya miaka 5 madarakani. Unaweza kuona ni namna gani sasa vuguvugu la mapinduzi ambayo yanaendelea kule Gaboni bado linaweka zaidi kujidhatiti wao kule ndani. Sasa uchaguzi wa mwaka 2016 ulifuatiwa na vurugu za mara baada ya uchaguzi ambapo watu takribani 17 waliripotiwa kufariki na upinzani ulipata asilimia 67 na ya kura zote kwa wizi, huku wapinzani wawili Jean Marie Michael Mokoko na Andrew Okombi Salissa walikuwa na hatia ya makosa ya kuhatarisha usalama. Sasa muungano wa vyama vya upinzani pia huko nchini Gabon nao umetoa mwito kwa Gaboni kwamba waweze kuzingatia utawala wa kiraia.
Kwa maana kwamba sasa wanajeshi mara baada ya kufanya mapinduzi raia sasa wanataka utawala wao.
Sasa rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou, yeye kwa nini unadhani kwa nini anahusika na mapinduzi hayo? Yeye ana uhusiano wa kipekee na familia ya bwana ya kina Bongo Kule Gaboni ambapo mwanae Denis Sassou Nguesso aliolewa na Omar Bongo Ondimba ambaye ni baba wa Ali Bongo ambaye ametolewa madarakani siku za hivi karibuni.
Ya kina Bongo. Nguesso alitengeneza
Na Joao Lourenco pia alienda Congo Brazzaville pia. Huyu Joao Lourenco yeye ni rais wa Angola ambaye aliingia madarakani mwaka jana. Yeye alienda Congo Brazzaville kuzungumzia mapinduzi ya nchini Gaboni ambapo walilani unyakuzi wa madaraka nchini humo, na ambapo Congo Brazzaville na Gaboni mpaka wanaachana kwa mpaka wa kilomita takriban 1900 ambao ndo unawatenganisha.
Gabon.
Lakini pia vile vile Congo Brazzaville pamoja na Gaboni ni nchi ambazo zipo ukanda ambao upo karibu wa huo wa Afrika ya Kati, ambapo tamaduni, mila na tamaduni zao pia zinafanana. Na watu wa Congo Brazzaville katika mitandao ya kijamii pia kisaikolojia inaonekana kwamba wanashangilia sana mapinduzi hayo yaliyotokea huko Gaboni, ambapo wanahoji zamu yao itafika lini,
Kwamba ya Gabon, mara baada ya miaka kama 25 ya rais ambaye yuko madarakani mpaka sasa.
ambapo ni miaka ukijumlisha na kipindi cha kwanza ambapo nimekwambia ni miaka 13, 1979 hadi mwaka 1992 ambapo yeye nani Denis Sassou Nguesso alitawala, ambapo pia alikuja kuingia tena mwaka 1997 kwa uchaguzi. Inafanya jumla ya miaka 38 hadi hivi sasa yeye kuwa madarakani, ambao bwana, na tangu mwaka huo hadi sasa ni takriban miaka 38 ambapo yupo kwenye madaraka. Na mapinduzi ya Gaboni sasa yanaibua wasiwasi kwa viongozi wa nchi jirani, akiwemo yeye pia.
Yeye na nimeona mataifa mengine yakibadilisha badilisha mifumo ya jeshi.
Viongozi wa jeshi wale, kamati za ulinzi wa rais kule Kameruni, Rais Paul Biya ambaye naye pia ametawala, aliingia kwa mapinduzi ya kijeshi mwaka 1982 na naye anatawala, yupo madarakani kwa takriban miaka 41 hadi hivi sasa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wanajidhatiti sasa. Imeamsha wasiwasi wa viongozi wa nchi jirani na kwamba dhamira ya wananchi wake bado inataka demokrasia ya kweli kwenye mataifa yao, ambapo kwa upande wake Parfait Mukoko, huyu ni mwenyekiti wa halmashauri ya mashirika ya haki za kibinadamu huko Congo Brazzaville, ambapo yeye anasema kwamba mapinduzi ya Gaboni yataleta hali mpya ya uongozi nchini mwake huko Congo Brazzaville.
Sasa Efron, maana muda unakimbia, watu wanashangilia. Hii kisaikolojia inaleta ishara gani hii?
Kisaikolojia ni kwamba wenyewe wanasema kwamba mapinduzi yanatoa fursa kwa utawala uliopo kubadili utendaji wake kisiasa, lakini pia vile vile kinachotokea Gaboni na kwingineko ni somo kwa uongozi ulioko madarakani kujiboresha kwenye mapungufu yake ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara kwenye utawala wao, lakini pia vile vile kurejesha demokrasia ya kweli na kuandaa uchaguzi wa wazi.
Swali langu ambalo nimekuwa nikiuliza kila siku kwamba pengine haya mapinduzi si kwamba yanaleta utawala mwingine ambao una sura nyingine tu, lakini mambo ni yale yale.
Mambo ni yale yale, maana ukiangalia Gaboni, Oligui ambaye ndo amewekwa kama kiongozi wa mpito ambaye ndo anaapishwa hivi leo, naye ni binamu wa Ali Bongo. Sasa unaweza kuona njama ya mapinduzi ambayo yametokea Gaboni ni kama vile njama ya kutaka kuendeleza utawala wa kindugu kule nchini Gaboni. Maana yake yule pia ni binamu, ni ndugu kabisa, yani tuseme ni mmoja ni mtoto wa baba mkubwa, mwingine ni mtoto wa baba mdogo. Sasa wenyewe wanaita ni kama ndugu, ni binamu vile, ni mtu kama na mdogo wake sasa. Lakini unaweza kuona ni njama tu za kuendeleza utawala wa kindugu. Lakini pia vile vile umma, yani tuseme raia wa mataifa haya ambayo yamekuwa yakitokea mapinduzi, wenyewe wamekuwa na imani zaidi na utawala wa mapinduzi yanayotokea nchini mwao, ili hadi demokrasia yao inapotea. Na maana yake utaangalia kule Kameruni kule Paul Biya aliingia kwa mapinduzi vile vile, lakini hadi hivi leo Paul Biya naye bado ameng'ang'ania madarakani. Lakini ukiangalia huko kwa Congo Brazzaville, Denis Sassou Nguesso naye aliingia mwaka 1997 kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini ni takriban miaka 25 hadi hivi sasa bado yupo madarakani. Unaweza kuona na pia amebadilisha vipengele vya katiba ambavyo miaka 70 ni ukomo wa mtu kugombea urais, lakini yeye alibadilisha mpaka sasa hivi ana miaka 79 ambavyo ameweka kipengele kile ambacho kinamzidi kumweka yeye madarakani. Lakini pia vile vile alibadili katiba ya mihula miwili ya miaka 7, takriban miaka 14 rais hao anatawala, lakini akabadilisha akaweka miaka mitano mitano kwa mihula mitatu.
Hii inaashiria kwamba wananchi pengine tumekosa nguvu.
Kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema kwamba raia sio kwamba wamekosa nguvu, lakini kwa sasa hivi unapoona kwamba wanashangilia mapinduzi haya ya kijeshi ambayo yanatokea huko, ni kwamba sasa hivi mataifa mengi ya Afrika kumekuwa kuna wasomi vijana wenye uelewa, fikra ya kinifu, fikra tunduizi ya kuweza kuyadadavua mambo na kuyafuatilia kwa kina. Kwa hiyo majumui mpya na wa kizazi kipya unaleta mwamko zaidi wa kutaka ule uongozi ambao utasimamia sawasawa maslahi yao wananchi. Lakini nimalizie na hapa kwamba aidha nchini DRC nako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nako mbunge wa chama tawala Steve Mbikayi naye bwana na pamoja na wabunge wengine mjini Kinshasa wamesema Tukio la mapinduzi ya Gaboni linawakumbusha umuhimu wa kuwepo na taifa la haki. Kwa hiyo unaweza kuona Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Congo-Brazzaville ni mataifa pia ambayo yanapatikana ukanda wa Afrika ya Kati.
Na wenyewe
Lakini pia vile vile Kameruni wale wapo ni Afrika Magharibi kule. Lakini ni mataifa ambayo yako jirani, maana yake ni ukanda ule ule wa Sahel.
Na DRC mwezi Desemba naenda kufanya uchaguzi.
Ndio. Kwa hiyo wabunge wamekumbusha kwamba kuna umuhimu wa kuwepo wa taifa la haki, lakini pia vile vile kurejesha demokrasia ya kweli na kuandaa uchaguzi wa wazi. Lakini ni mataifa ambayo yamekuwa yakikumbwa na hali wamekuwa na hali tete ya kiusalama kwenye mataifa yao. Ukiangalia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule Kinshasa, kule mashariki, kule Goma, kumekuwa kuna waasi. Kwa hiyo ambao wamevamia na kufanya kutokuwa na utulivu wa amani kwenye taifa hilo. Kwa hiyo unadhani wanaona kwamba wananchi wanaona kwamba ni jinsi gani uongozi wao labda umelegalega, yani kusimamia hali ya usalama wa taifa hilo. Raia wanauawa kila siku, mali zao zinachukuliwa, madini na mali zingine. Kwa hiyo bado wanakosa imani na ule uongozi ulioko madarakani. Takriban miongo 5 waasi bado wapo kule.
Efron, nafahamu yako mengi ya kuzungumza, lakini kwa sasa hebu tulia hapo, tutaendelea tena kesho au tutakapopata nafasi.
Okay.
Msikilizaji, yapo mengi ambayo yanajiri sana katika uga wa kimataifa, hususan mapinduzi ambayo yameleta sura mpya sana. Mapinduzi ya Gaboni yanakumbusha watu wengi ambao wako katika mataifa ambayo yako katika utawala kwa muda mrefu. Msikilizaji, na sasa ni wasaa wa kusikia yale ambayo yamepewa nafasi kwenye